Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fi qissa haqiqiyya, kisa kama hichi kilitokea 1898, mwaka 1898. Mfalme wa Ujerumani alikwenda kutembelea Syria, lakini wakati kama huo ilikijulikana kama Sham. Na kawaida twajua sisi viongozi wakaenda kutembelea sehemu huwa kuna delegation yafuatana nayo, na kawaida mgeni hupokewa na wenyeji, na kadri ya umaarufu wa yule mgeni hupokewa kadri ya umaarufu ya wenye kumpokea katika wenyeji. Kiongozi wa nchi akija hupokewa na kiongozi wa nchi. Fi'lan kukatoka delegation ya riasa kwenda kumpokea mgeni mkubwa, mgeni mtukufu. Walipokwenda kumpokea, mke wake huyu mfalme akamuona punda mweupe. Fika Syria, wametoka airport wendao zao kupelekwa State House, wakadirika punda himar abyad. Punda mweupe. Naam, punda mweupe. Yule mwanamke akapendekezwa na yule punda, akamwambia mumewe, nimempenda punda, kama itawezekana tukirudi tumtukue na sisi Ujerumani punda kama huyu. Ni punda ambao kwamba sijawahi kuona punda mweupe. Mume ampenda mkewe. Mume akamzungumzia mfalme, akamwambia, bwana, mke wangu akwambia ameona punda mweupe, kwa hiyo atamani kama kuna zawadi yoyote ataitaka katika mji wenu unu ni kupewa yule punda mweupe. Mfalme amwambie, abshir, punda tu. Kitu gani punda? Naona utataka kitu cha kisawasawa, punda utampata. Mfalme sasa atie mbiu, tangazo, ataka kuonana na kukutana na mwenye punda, man sahibul himar al-abyad, nataka kukutana na yeye mwenye punda mweupe. Uko wapi? Akatafuta mwenye punda mweupe akaletwa. Alipoletwa mwenye punda mweupe akaambiwa mfalme, sasa ameitwa na mfalme, bwana, wangu hawa wamekuja na hawa wageni kina, hakuna mji kama huu wako wamtukue. Kwa hiyo na mimi nakuomba, ni hayo uliyoyasikia mfalme, maadamu wanaotaka ni hawa wageni, wageni kama hawa ni wageni, ndio viongozi wa nchi ya Ujerumani, hawakuona kitu cha maana kwenye nchi yetu ila punda. Simuuzi hata kwa mtaradhilia, tafadhali bwana. Sisi bwana katika Uislamu wewe wajua mbia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mkirimu mgeni. Mgeni hakutamani kitu, ametamani punda tu.
Wewe washindwa kumkirimu, mimi angetaka mato yangu haya ningempa mgeni kama huyu. Akamwambia mfalme, na mimi utanisamehe, atamani kingine chochote si punda. Kwani wewe punda una kazi naye gani? Mimi nitakulipa kwa umri wako wewe, ile kazi umfanyisha punda nitakulipa kila siku. Akamwambia hafanyi kazi yoyote, uketizie hula tu, lakini sikupi huyu punda. Kwa nini? Akamwambia hewa mfalme, wewe huoni itakuwa ni aibu ya nchi yetu, watu wametoka watokako wamekuja, serikali nzima hawakuona kitu chochote cha maendeleo hapa kwetu ila punda. Warudi waseme tumekuja kutoka nchi tuliokwenda kutembelea, tumerudi zawadi yenyewe mpunda. Magazeti ya ulimwengu mzima yatatuzungumzia sisi, itakuwa zituo za TV zote kuzungumzwa punda. Syria haina kitu zawadi ya kumpa mfalme ila punda. Huoni itakuwa ni maskhara na sukhuria na udashere na dharau kwa nchi yetu? Mimi sioni hili ni fikra ambayo kwamba ni muafiki kulinda sum'a ya nchi yetu, jina na utajo la nchi yetu. Mfalme akafurahi sana kwa jibu la huyu bwana. Mazingatiwa katika hichi kisa, kuna watu wako tayari wakose utajiri, wako tayari wakose kila kitu, lakini nchi yake bado ibaki yatambana. Huyu angefikiria, angemwambia mfalme nataka milioni 10, nataka milioni 20, mfalme angekuwa tayari. Lakini akiangalia, mimi nitailetea nchi yangu jina gani? Mimi nitaipa nchi yangu title gani? Mimi nitaipa nchi yangu maelezo gani? Si watu watakuwa wakiifanyia nchi udashere na dhihaka, haina kitu ila nini? Punda. Nchi ile haina zawadi ya kuweza kumza. Akatayari, akakhiari, abaki ni maskini, lakini nchi yake iwe imepewa jina. Na kuna watu miskini ni kinyume, wako tayari licha kumuuza, watamuuza ngamia na mimba yake, potelea mbali, nchi na ipate jina litakalokupa, yeye huangalia maslahi yake. Kwa mji wangu italeta jina gani? Kwa mji wangu itauangusha kiasi gani mji wangu? Yeye angalia mimi nitapata nini, ama mji wangu hawajali, nchi yangu hajali. Angalia namna gani. Na hii hali tunayo hata sisi makwetu huku. Ni wangapi leo wanaofanya mambo wakatusababishia sisi tupate jina baya? Hajali yeye, mi muhimu tu mimi niwe tajiri. Nchi leo ikawa wewe ukionekana ni Mkenya, nyinyi wale watu wa corruption. Hajali nini, yeye ashapata utajiri, potelea mbali, watukanwe watu wote, wavundiwe heshima watu wote, wadharauliwe watu wote. Yeye hilo kwake haliko katika ulawia, first priority. Yeye kwake liko vipi mimi nitapata kwa njia yoyote, hata kama nitatukanisha, hata kama itajalia kwamba hii nchi itaanguka kititle, kijina, kisifa, potelea mbali. Na watu walikuwa wanaghera na miji yao, wanaghera na sehemu zile wanazotoka, hawapendi. Na hii ni katika Uislamu, hubbul watan, penda kwenu ni kuwa na ghera na kwenu, ni kutakia mazuri kwenu. Lakini angalia leo ni wangapi wamesababisha mii yetu ikaanguka, mii yetu ikaharibika, mii yetu ikakosa majina, mii yetu ikakosa sifa, mii yetu ikakosa pendo kwa watu.
Mwambia wewe enda mahala fulani, kule ni kipanga tu, kule ni kishoka tu, kule ni kuuawa, kule ni kutapeliwa, kule ni kunyang'anywa, kule ni kupokonywa. Hakuna tena ile ghera, wivu na sehemu ambazo kwamba sisi twaishi, wivu na culture ambayo kwamba sisi twaishi. Leo ni wangapi watuharibia culture yetu? Hawajali, hajali kwamba ule mji utazungumzwa nini mabaya. Angalia leo Mombasa na mii ya Kiislamu, culture za utamaduni wetu wa Kiislamu ndio wa kwanza, hakuna tena, na hakuna uzungumzao, hakuna uelezeao, hakuna umkerao. Anaikumbuka Mombasa miaka 20 iliyopita hakuwahi kuona mapaja ya kike, lakini leo mpaka chupi zaonekana ndani ya miji. Wako wapi wale wenye ghera na miji? Zunguka pwani nzima hii, sizungumzi Mombasa tu, nenda Malindi, nenda Amu, ni miji ilikuwa wanawake hawaonekani nyuso. Leo wanawake waonekana mapaja, na si wa kizungu. Afadhali wazungu wamekuwa na haya wakia kwetu, hawa wa Kiafrika mapaja hayaangaliliki, lakini wako tayari kusudiwa kuangalilishe. Mapaja yote kovu, hayana hata mvutio, lakini muhimu tu akupe madhambi. Na viongozi wamelala nini? Muhimu yao yatengee. Lakini ikiwa miji itaharibika, sio tena ile miji ya heshima, sio tena ile miji ya murua, sio tena ile miji alikuwa ikisifika. Kwa hiyo ghera na miji ni kitu muhimu sana sana. Mtu alikataa kumuuzia punda mfalume ili mji wake usianguke. Leo watu wauza hishma, wauza murua, wauza adab bila ya kujali nini, bora yao yatengea. Lakini kila mmoja ajue neno hili, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kabla hicho cheo ulionacho ukaona ni sharaf au ukaona ni tashrif, elewa kilikuwa kabla ya tashrifu ilikuwa ni taklifu, ni dhamana, ni masulia, ni majukumu Mwenyezi Mungu amekutweka nayo. Kila mmoja tutakwenda kuulizwa. Hali ya sikitisha, hali ya huzunisha, hali ya liza, hali ya kosesha raha. Umekuwa waogopa usitoke na binti zako, wakaja wakaona mazingira, wakaona ndiyo hali itakiwavo. Kwa hiyo ni majukumu yetu, kama kweli wao ni viongozi wametaguliwa kusimamia miji, kitu cha kwanza ni kusimamia title ya mji. Waangalie, nyinyi mwasema ni wanati wa miji ya pwani. Pwani ilikuwa namna nini? Pwani imekuwa watu wakizunguka namna nini? Uchi wa unyama ndio ilivyokuwa pwani. Pwani kulikuwa na amani. Pwani kumekuwa na mageti, utafikiri tuko Palestina. Hakuna amani, mtu yaogopa. Tukiharibikiwa na gari usiku, hofu imetuzidi. Kwa hiyo ni majukumu yetu kila mmoja kuwa na ghera na sehemu zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa nurahib bi dhuyufina ya hayyabukum fi masjid Shibu. Jazakumullah khair.